Mamia ya askari polisi nchini Korea Kusini wamefurika nje ya makazi ya rais wa taifa hilo Yoon Suk kwa ajili ya kutekeleza amri ya mahakama nchi hiyo inayoelekeza kukamatwa kwake. Hata hivyo, jaribio hilo la leo Ijumaa Januari 3 mwaka 2025 alfajiri limekwama baada ya askari takriban 80 kuzuiwa kuingia ndani ya nyumba hiyo na maofisa usalama na walinzi wa rais huyo. Kuzuiwa huko kukawasukuma idara ya kuzuia na kupambana na rushwa kuongeza nguvu kwa kupeleka askari wengine zaidi ya 100. Hata hivyo, nao hawakufua dafu, badala yake wameishia kukwama nje ya geti la nyumba hiyo. Rais huyo anatakiwa kukamatwa kwa mahojiano kuhusiana na tuhuma mbalimbali zikiwemo makosa ya uhaini na rushwa ambazo ikibainika ana hatia basi huenda akahukumiwa kifungo cha maisha jela ama kifo. Mahakama nchini humo ilitoa amri kwa maofisa wa kupambana na rushwa nchini Korea Kusini kumkamata rais huyo kwa mahojiano ya tuhuma zinazomkabili, amri ambayo maofisa hao waliahidi kuitekeleza ndani ya muda uliopangwa. Tofauti na ilivyotarajiwa, maofisa usalama na walinzi wa rais huyo wamezuia maofisa hao wa kikosi cha kupambana na rushwa kwa madai kuwa hatua za kiusalama zikichukuliwa kwa kuzingatia mlolongo wa sheria. Rais Yoon ambaye aliwahi kutumikia wadhifa wa ofisa mpelelezi nchini humo kabla ya kuchaguliwa kuwa rais wa taifa hilo amegoma kutoa ushirikiano wa kuhojiwa baada ya summons tatu zilizotolewa na mahakama nchini humo. Baada ya kuzuiwa kumkamata Rais Yoon, CIO imeeleza kuwa tumechukizwa na kitendo cha mtuhumiwa huyo kugomea amri halali ya mahakama inayoamuru kumkamata kwake, huku tutatafuta mbinu mbadala ya kumkamata. Kiongozi huyo aliondolewa mamlaka yake ya urais wa Korea Kusini mwezi uliopita na bunge la nchi hiyo baada ya wabunge kupiga kura ya kumng'oa madarakani. Hata hivyo, wabunge wa chama anachotoka rais huyo walimgeuka baada ya uamuzi wake wa kugoma kung'oka madarakani, jambo ambalo liliibua maandamano ya raia nchini humo, wengine wakimuunga mkono huku wengine wakimtaka ang'oke madarakani. Maelfu ya wafuasi wanaomuunga mkono Rais Yoon ni miongoni mwa watu waliohusika kuwazuia maofisa wa polisi kumkamata nyumbani kwake leo, huku wengine wakilazimika kulala nje ya makazi yake. Inaelezwa kuwa maelfu ya raia wanaomuunga mkono wana unasaba na mataifa ya Marekani, China na Korea Kaskazini, huku wengine wakipeperusha bendera ya Marekani wakati maofisa hao walipofika kwenye makazi hayo. Raia wengine waliozuia polisi kumkamata Rais Yoon walionekana wakiwa wamebeba mabango yaliyoandika kumkamata rais halali wa taifa hilo ni uhaini, huku wengine wakipiga kelele kutaka maofisa wanaotaka kumkamata ndio watiwe mbaroni. Saa chache baada ya maofisa hao kufika kutekeleza amri hiyo, chama kikuu cha upinzani nchini humo kimetoa tamko kikiwataka walinzi wa rais huyo kutoa ushirikiano kwa maofisa hao wa polisi na CIO. Chama hicho cha Democratic Party pia kimemtaka Rais Yoon kujielekeza mwenyewe kwa maofisa hao. Raia Yoon, toka mwenyewe ndani ya nyumba yako unakojificha na tunakutaka utoe ushirikiano kwa maofisa wa serikali, kimesema chama hicho. Wakati huo huo, mwanasheria wa Rais Yoon amekemea amri hiyo ya ukamataji wa rais huyo na kuita amri batili na inayokiuka sheria, huku akiahidi kuwachukulia hatua za kisheria wahusika wanaotekeleza agizo hilo. Jopo la mawakili wanaomtetea Rais Yoon pia waliwasilisha pingamizi la kukamatwa kwake katika mahakama ya katiba Jumanne ya wiki hii na kuitaka kusitisha amri iliyotolewa na mahakama ya haki nchini humo. Ikitokea akakamatwa Rais Yoon, itamchukulia hadi masaa 48 kufanyiwa mahojiano ya makosa anayotuhumiwa nayo, ambapo miongoni mwa mashtaka yanayomkabili ni pamoja na matumizi mabaya ya madaraka na uhaini. CIO inatarajiwa kutumia mbinu mbadala kumkamata rais huyo ndani ya muda uliotajwa kwenye kibali kilichotolewa na mahakama nchini humo. Kung'olewa kwa rais huyo madarakani kumeshindikana kutokana na sheria ya nchi hiyo kuagiza kuwa endapo rais aliyeko madarakani ataondolewa madarakani kwa kupigiwa kura kutokuwa na imani naye bungeni, basi majukumu yake yatakoma pale majaji 6 kati ya 9 wa mahakama kuu nchini humo watakapoidhinisha uamuzi huo. Swala la kuidhinishwa uamuzi huo ulikwama kutokana na mahakama kuu nchini humo kubakiwa na majaji 6 pekee, huku watatu wakistaafu. Hata hivyo, wabunge wa upinzani walimshinikiza rais wa mpito kuwateua majaji hao ili kutimiza azma ya kumng'oa Rais Yoon madarakani. Takwa hilo la wabunge lilitimizwa wiki hii na rais wa mpito Choi Sang-mok. Mtikisiko wa kisiasa nchini Korea Kusini ulianza Disemba 3 mwaka 2024 baada ya Rais Yoon kutoa tamko la kuiweka nchi hiyo chini ya utawala wa sheria za kijeshi kwa madai kuwa amebaini hatari ya nchi hiyo kupinduliwa na kuingia mikononi mwa mahasimu wao wakiwemo Korea Kaskazini, uamuzi ambao ulipingwa na wabunge wa upinzani nchini humo. Baada ya upinzani kupingana na amri hiyo, walianza kuingia mitaani kuandamana wakishinikiza kutotekelezwa kwa amri ya rais huyo. Mbali na rais huyo, viongozi wengine ambao wameshakamatwa kwa matumizi mabaya ya ofisi za umma ni pamoja na aliyekuwa waziri wa fedha Kim Yong-hyun ambaye alikamatwa wiki iliyoisha. Shauri la kumng'oa kiongozi huyo madarakani linasikilizwa katika mahakama kuu na huru inayojitegemea.